Elimu ni ufunguo wa maisha. Chuo cha Biashara Arusha kimeendelea kuboresha miundombinu, mitaala na huduma kwa wanafunzi, kikilenga kuwajengea vijana ujuzi wa maarifa ya ushindani katika soko la ajira ili kufungua wanafunzi katika kujitegemea. Stella Kalinga ni afisa mahusiano wa Chuo cha Uhasibu Arusha ambaye amesema katika kuwawezesha wanafunzi kujitegemea, chuo hicho kimejenga ushirikiano na taasisi za kifedha kwa ajili ya elimu ya vitendo.
Tunahakikisha kwamba kila kimoja kinafanyika kwa weledi na umahiri. Lakini tunajiweka vipi sasa katika ushindani na taasisi nyingine za elimu ya juu? Chuo chetu kwanza kabisa ni kuandaa mitaala ambayo inakidhi mahitaji ya soko la ajira. Kwamba wanafunzi ambao watakaotoka chuoni kwetu, watakaosoma kozi yoyote chuoni kwetu, wanatakiwa wakidhi mahitaji ya soko la ajira kwa namna zote mbili, kwa kuajiriwa au kwa kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo tunafanya kila linalowezekana mitaala yetu iwe tofauti na maeneo mengine. Na hata kwa kwanza tumeanza na mitaala ambayo ni ya kipekee. Tuna mitaala ya uwanagenzi au apprenticeship. Mitaala hii ukiangalia haipo mahali pengine, inatolewa kwetu. Mitaala hii ni mitaala ambayo inamwandaa mwanafunzi anapata maarifa na ujuzi kuhusiana na kozi anayosomea, lakini anapata muda mrefu zaidi wa kwenda kujifunza kwa vitendo kuhusiana na kazi anayoweza kuifanya baada ya kumaliza masomo yake. Kwa hiyo kupitia hiyo tuna mitaala mitatu ambayo tumeanza nayo. Tuna mtaala wa utalii kwa maana ya Bachelor Degree in Tourism and Hospitality Management, lakini tuna mtaala wa bima ambayo ni Bachelor Degree in Insurance and Risk Management with Apprenticeship, lakini tuna mtaala wa masuala ya benki ambayo ni Bachelor Degree in Banking with Apprenticeship. Mitaala hii yote tumeshirikiana na wadau. Kwa hiyo wanafunzi nusu ya muda wao wanasoma darasani kama ilivyo kwa fani nyingine au kwa kozi nyingine, lakini wanapata nafasi ya kwenda kujifunza kwa vitendo kwenye taasisi ambazo zinaendana na kazi anayoisomea. Hawa wa benki, tuna benki ambazo tumeingia nazo makubaliano, kwa hiyo wanapata muda wa kwenda kujifunza badala ya kwenda tu ile miezi miwili au wiki 8 za field ambazo imezoeleka maeneo mengi. Kwamba mtu anamaliza muhula wa kwanza, anamaliza muhula wa pili, anapata nafasi ya kwenda field. Sisi ndani ya muhula ule ule wa kwanza na wa pili, mwanafunzi anakuwa ametoka hata zaidi ya mara moja au mara mbili kwenda kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 3 anapata zaidi ya mwaka mmoja wa kujifunza kwa vitendo. Kwa akitoka hapo hawezi kumlinganisha na mwanafunzi wa chuo kingine ambaye amesoma kozi hiyo hiyo, kwa sababu yeye ameenda amepata uzoefu miezi miwili, lakini mwanafunzi wetu anatoka na maarifa na ujuzi na uzoefu wa kazi wa zaidi ya mwaka mmoja.
Nafanya nini ili kuwasaidia wanafunzi dhidi ya tatizo la kisaikolojia?
Kama chuo tunayo kurugenzi maalum ambayo inahusika na huduma za wanafunzi, na kupitia hiyo kurugenzi wapo wataalamu wanaotoa hizo huduma kwa wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wanayo nafasi ya moja kwa moja ya kuwaona hao wanafunzi au wataalamu ambao ni wataalamu wa masuala ya saikolojia pamoja na sociology. Kwa hiyo wana uwezo wa kuwashauri, kuwapa maelekezo, kuwaongoza namna ambavyo wanaweza wakasaidiwa. Lakini pia tunao dawati la jinsia. Tunao dawati la jinsia ambalo lipo kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi pamoja na wafanyakazi. Kwa hiyo ikionekana mwanafunzi amepitia kwenye jambo lolote ambalo linaweza likamletea athari, wanajua tumewapitisha, tumewapa mafunzo na tumewaelekeza njia sahihi ya kupeleka malalamiko yao na namna ambavyo yanashughulikiwa na yanashughulikiwa kwa usiri mkubwa. Yaani kila mtu akiwa na changamoto anaweza kapeleka changamoto yake na changamoto yake kafanyiwa kazi bila hata watu wengine kufahamu kwamba ni nini ambacho kimetokea. Kwa tunalinda usiri wa taarifa za mtu, lakini na heshima yake pia. Pamoja na chuo kuwa na kurugenzi ambayo inashughulikia huduma za wanafunzi na kutoa hizo huduma, pia chuo kinafanya jitihada za kuleta wataalamu ambao wanakuja kufanya mihadhara pale chuoni kuzungumza na wanafunzi, lakini pia wanatoa mafunzo kwa wanafunzi. Kwa hiyo na hiyo tunafanya mara kwa mara. Wakati mwingine wanafanya watu wetu wa ndani na wakati mwingine wanakuwa ni wataalamu wa nje kutoka kwenye halmashauri Hospitali zetu za pale za kila mahali ambapo na kampasi yetu, kwa kwenye halmashauri, kwenye ofisi za wakuu wa mikoa, pamoja na maeneo yote ambayo tunajua tunaweza kupata wataalamu hao ambao wanaweza kuwasaidia wanafunzi wetu. Kwa kawaida chuo kina taasisi za elimu ya juu hazitoi mikopo zenyewe moja kwa moja. Mikopo inatolewa na bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Kwa hiyo kazi ya kwetu kama chuo, na sisi tuna watu ambao wanahusika na idara inayohusiana na mikopo. Kwa hiyo tunao maafisa au dawati la mikopo, bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Ikiwa kuna changamoto yoyote ambayo mwanafunzi anataka kusaidiwa, hao ndio wanaohusika, lakini taarifa zote zinazotoka bodi, wao ndio daraja kati yetu sisi na bodi ya mikopo, na kama kuna jambo lolote linatoka chuoni kwetu kwenda bodi, pia wao maafisa wanatumika wao kama daraja. Kwa hiyo kama mwanafunzi akipata mkopo hawezi kupata changamoto yoyote, kwa sababu kuna watu hapo ambao wanasimama kati yetu sisi na bodi ya mikopo. Kwa hiyo wanasaidiwa kulingana na mahitaji yao na kwa wakati.
Kwa kuwa dira ya maendeleo ya taifa ni kukuza uchumi kupitia elimu bora. Mtazamaji, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Mimi ni Irene Nziku wa ABT News.